Hii ni kuona kwa macho. Kuona kwa ndotoni, ile ye huwa ni alifu almamduda, ile alifu iliyosimama, arruya. Laqad sadaqa Allahu rasulahu arruya bilhaq. Arruya ndio kuona ndotoni. Sasa aya imesema wamajaalna arruya allati arainaka, wanasema hii ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii anayoizungumza al-Isra wal Mi'raji ilikuwa ni safari tu ya ndotoni, lakini haikuwa ile aljasadu ma'a ruh, mwili na roho. Sijui sawa. Jawabu lake ukikutana na mtu wa namna hiyo, aya inasema subhanalladhi asra biabdihi la biruhihi. Sawa, amempeleka mja wake, sio roho yake. Alabdu aljasadu ma'a ruh, mja ni mwili na roho. Kama nilivyokuambia kwamba aya imeanza na kalimatu subhana, kwamba hii subhana huwa haitumiki ila kwenye jambo la ajabu. Sasa kama mtume angekuwa amekwenda roho kwa ndoto, hiyo safari kuna ajabu gani? Hivi wewe ukilala saizi hapa dakika 10 tu hapa tukakuamsha ukatuambia nilikuwa Marekani naongea sasa hivi na Trump, kuna atakayekubishia hapa sasa hivi? Ulale tu maulidini utuambie, ah, bwana nilikuwa ndoto yangu tamu, sasa nilikuwa zangu niko Washington DC, kuna naye kubishia? Sio ajabu kwenda Marekani ndotoni. Kwa sio ajabu, sio ajabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na ajabu kama ingekuwa ni ndoto? Kwa sababu ndoto sio ajabu, ni kwamba lilikuwa ni jambo la moja kwa moja kwa mtume. Waambieni mashehe msome Kisatul Miraji. Ujumbe wangu nafikiri niishie tu hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hizi ndio akhbari hizi. Tumesema kwamba ndio kishki wa.